إن الحمد لله نحمده ونصلي ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ولن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمد رسول الله. Wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla wa ala. Hakika tufahamu ya kwamba Allah tabaraka wa taala amemuumba mwanadamu katika sifa moja tu na lengo moja tu. Lengo ni kuja kufanya ibada, maana yake kutekeleza amri miongoni mwa amri iliyosimamiwa na sheria ya Allah. Na kawaida ya sheria ikisha hukumu tayari imehukumu, na hii ni sheria miongoni mwa sheria ya Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anatuambia katika Suratu Dhariyat pale aliposema, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, hakika sikumba wanadamu na majini isipokuwa kuniabudu. Maana yake kufanya ibada. Wama hiya alibada, ni nini ibada? Ama ni ipi ibada? Alibadatu ismuhu, hakika ibada ni jina. Jamu, jina lililokuwa liko na mkusanyiko, limekusanya vitu vingi. Lima yuhibbu Allah, na haya ni yale ambayo anayapenda na anayaridhia Allah tabaraka wa taala, Allah jalla wa ala. Tufahamu ya kwamba hakika katika ardhi hii tumeletwa kwa ajili ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala, na mengine yamekuja katika hali ya uziada kutokana na hali za maisha yetu pamoja na afya zetu, lakini jambo kubwa ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala, tena kwa kumuogopa kweli kweli na sio kwa kufanya mchezo ama mzaha. Wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, naomba tega sikio lako vizuri na usikilize kauli ya Allah. Wala tansu ayuha almu'minuna innani fi akhiri zaman, wala hutakiwi kusahau ya kwamba wewe na mimi tupo katika zama za mwisho, zama za dunia kuisha kuelekea ukingoni mwa akhira. Innani fi zamani alladhi qala anhu alhabibi Mustafa sallallahu alayhi wasallama fima rawahu Muslim. Tupo katika zama ambazo Mtume Muhammad amezizungumzia katika hadithi aliyoipokea alimamu Muslim. Tupo katika zama ambazo Mtume Muhammad anatuambia katika zama hizo, zama ambazo Mtume Muhammad amezizungumzia ni zama hizi ambazo Mtume Muhammad amezileta na ametufafanulia katika hadithi kama hadithi zinavyojieleza. Tupo katika zama ambazo asbaha almarufi fihi munkaran, yale maovu yamechukua sura ya mema, walmunkara ma'rufan, na yale mema yamechukua sura ya maovu, maana yake yamebadilishwa. Wa asbahtu sunnata fihi bid'a, na zile sunna zimeonekana ndiyo uzushi. Walbid'ata sunna, na uzushi sasa uliokuwa umezuliwa na watu wenye kumukhalifu Mtume ndiyo umeonekana ndiyo sunna. Kuwa tahadhari na usikilize kwa makini. Ama anwani ya wasia wangu wa leo, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani, katika Suratu Luqman, Allah tabaraka wa taala amewazungumzia watu wengi miongoni mwa watu, lakini leo tutagusa aya mbili zinazogusa mambo ya wale wenye kupenda upuuzi maana yake wenye kupenda nyimbo. Leo tutazungumzia uharamu wa nyimbo na madhambi yanayopatikana juu ya wale wanaopenda muziki na nyimbo. Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea akasema, wa minan nasi man yashtari lahu alhadith liyudilla an sabili llahi bighairi ilmin wa yattakhizaha huzwan ulaika lahum adhabun muhin. Allah kawataja akasema, na miongoni mwa watu wako ambao hununua maneno ya upuuzi, lengo ni kupoteza watu na kuwatoa watu katika njia iliyokuwa ya sawasawa. Tena wanafanya hivyo, mambo hayo wanayafanya bila ya kuangalia madhara yake na changamoto zake, lakini wao wakifikishiwa na kuhusiwa, wao hufanya mchezo pamoja na mzaha. Allah ameahidi akasema watapata adhabu iliyokuwa kali. Ewe mpenzi wa nyimbo, ya sami alghinaya, sikiliza ewe mpenzi wa nyimbo. Mtume Muhammad akasema, wa idha tutla alayhi ayatuna walla mustakbiran kaan lam yasma'aha kaanna fi udhinayhi wakara fabashirhu biadhabin alim. Na pindi hawa hawa wanapokatazwa kuhusiana na upuuzi wa nyimbo, ya kwamba msiimbe nyimbo, msiuze wala msinunue nyimbo, kwa sababu ni katika mambo ambayo Allah ameyaharamisha, basi wanarudi nyuma na kumpuuza Allah. Na Allah anasema, na wanaposomewa aya zetu hakika hukengeuka na hugeuka, kama kwamba hizi aya hawajazisikia, kama kwamba hizi aya hawajazitaka wao. Na Allah tabaraka wa taala amewalaani watu hawa, na kama kwamba wao katika masikio yao kuna vizibo vikubwa wanapokatazwa na wakaambiwa hakika ya nyimbo ni haram, basi Allah tabaraka wa taala asema hakika watapata adhabu iliyokuwa kali kabisa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hakika nyimbo ni maneno ya sheitani na ni sauti ya sheitani, kama alivyosema msemaji, assautu ashaitanu alghinai, hakika sauti ya sheitani ni nyimbo. Lakini tulipofikia katika asri hii ama zama hizi, tumefikia katika zama ambazo muziki na nyimbo umechukua nafasi kubwa, na watu wamekuwa wakifanya kuwa nyimbo ni sehemu ya moja ya starehe, mpaka kufikia wengine wakasema, hakika mimi kama sijasikiliza nyimbo siwezi kupata usingizi, siwezi kulala vizuri, mpaka nilale na muziki, mpaka nilale na sheitani, ndipo nilale kwa raha zangu. Na Allah tabaraka wa taala amempulizia katika masikio yake upepo uliokuwa ni upepo wa sheitani, na amemsahau Mola Rahmani. Kwa bahati mbaya zaidi na masikitiko makubwa, anna hadhihi al-ardi, hakika hii ardhi ndugu zangu, ili namshi alaiha, ambayo tunatembea juu yake, wa hadhihi samaa alladhi nastadhil bidhilliha, na hii mbingu ambayo tunajifunika kivuli chake, wa hadhihi lihaya alli atana Allah wa iyaha, na huu wahi ambao ametupa Allah. Sikiliza vizuri. Wa hadhihi ni'am, na hapa tunazungumzia hakika hizi neema ambazo ametupa Allah, illa ma rahima rabbi, neema hizi ni kwa wale waliorehemewa na Allah. Ewe Allah, na sisi tuweke katika rehma zako na utuhurumie. Maal asaf, kwa bahati mbaya, asbahan tustahdhan didda Allah, wamekuwa wanadamu neema hizi wakizitumia kinyume na matakwa vile anavyotaka Allah. Wa asbahan tustahsin fi ma'siyati llah, na wamekuwa wanadamu wakizitumia hizi neema katika kumuasi Allah. Hii ndiyo hali iliyofikia leo maasi ya nyimbo na muziki. Maal asaf, kwa bahati mbaya, asbah shababana biyunuhum mashifuni illa alaflamu walmuzalzalat, wamekuwa vijana wetu kwa masikio yao hawasikilizi, wamekuwa vijana wetu kwa macho yao wanatazama filamu mbalimbali za kumuasi Allah. Wa asbahum biadhanihim la yasmauni illa alaghani walmulhiyat, na wamekuwa kwa masikio yao hawasikilizi isipokuwa nyimbo na mambo ya kipuuzi, mambo ya shetani. Wa asbahu bialsinatihim la yatakallamuni illa bilfawahishi walmunkarat, na wamekuwa kwa ndimi zao hawazungumzi, hawaongei isipokuwa mambo machafu na yenye kuchukiza, yenye kumkera Allah tabaraka wa taala. Wa asbahna nubaridhu Allaha biaidina wa arjulna wa jawalatana, na tumekuwa tukimuasi Allah kwa mikono yetu na miguu yetu pamoja na simu zetu. Asalaka sualu, mimi nakuuliza suali wewe mpenzi wa nyimbo. Wa asala alalafi liqudami, na nauliza maelfu ya watu walio mbele yangu. Dalilu basiru bas, niletee ushahidi mdogo tu. Jawalak hadha li biyaddak, simu yako hii ambayo unayo mkononi mwako. Jawalak hadha li ataki Allah azza wa jalla fi sharih au fi ittisalati fi raqam sirri, simu yako hiyo mwogope Allah mtukufu katika kutuma ujumbe, katika namba ya simu, katika kupiga simu. Mahadidirinda mughazzar ragiman, hakuna anayejua umesevu namba ya nani. Mahadidiri sharrawadhi isha suar isha almaqati isha alli juwat hadha aljawalu illa Allah, hakuna anayejua ni kitu gani kimehifadhiwa humu, ni picha gani imepigwa, ni nani umewasiliana naye kupitia simu yako. Asalaka billah sual, mimi ninakuuliza suali kwa ajili ya Allah ndugu yangu. Jawalak, simu yako, yakhdima alislam am yakhdima alislam, simu yako inaubomoa Uislamu ama inautengeneza Uislamu? In kuntu mimman yamshu fi alkhair, ikiwa wewe ni katika watu wenye kueneza mambo ya kheri na si wenye kueneza upuuzi kama vile nyimbo. In kuntu mimma yamsuruhu bihi alqurani walislam, ikiwa wewe unatuma Qurani pamoja na kueneza Uislamu kupitia simu yako. In kuntu mimma yamsuruhu bi sunnati nabi sallallahu alayhi wasallama fa anta bihadha aljawali takhdim alislam, ikiwa wewe unatuma mambo ya heri kupitia simu yako na picha ambazo hadhimridhii Allah tabaraka wa taala kupitia simu yako, maana yake ikiwa wewe unatuma mambo ya kheri kupitia simu yako, basi hakika wewe ni katika watu wenye kuutengeneza Uislamu. Maa alasaf, kwa bahati mbaya, wa in kuntu darisil bihadha aljawali almaqati' wassuwar alladhi la turbi Allah, na ukiwa unatuma mambo machafu kupitia simu yako na picha ambazo hadhimrizii Allah tabaraka wa taala kupitia simu yako, elewa ya kwamba fa anta takhdima alislam, hakika wewe unaubomoa Uislamu, hakika wewe unaupiga vita Uislamu. Wa anta tuhariba alqurani, na wewe unaipiga vita Quran. Lianna alaghani dhiddes, kwa hakika unajua nyimbo ni kinyume cha nini. Alaghani dhiddes, nyimbo ni kinyume cha nini? Badal Qurani, ndugu yangu, achana nazo nyimbo, hakika ni kinyume cha Qurani. Dars al-aghani, wewe unatuma nyimbo kila siku, unawasapuka nyimbo. Badal madarish al-Quran, badala ya kutuma Qurani. Darsu suwar, badal madarish wal-islam kutushira al-khairi wa sunnata nabi sallallahu alayhi wasallam, unatuma nyimbo badala ya kueneza kheri kama vile kueneza sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam kupitia simu yako. Tuhariba al-islam biljawal, leo wewe umekuwa wa mwanzo kuupiga Uislamu vita kwa kutumia simu yako.
Hadha dalilun min adilla, na hii ni dalili moja katika dalili. Wangapi wanazitumia simu zao vibaya? Walakin uksim billahi alazim baada shababi laka alhamdulillah, lakini mimi namshukuru Allah baada ya kubadilika kwako, ukiacha tabia zako, basi mimi namshukuru Allah tabaraka wa taala. Ana wallah usalli wa ana wa ana, hakika kama vile mimi ninavyoswali na kisha nafanya mambo mengine yenye kumridhisha Allah. Basi indi mushkila wahda, basi mimi nina mushkili mmoja, wa hiya mushkila basita, nao ni mushkili mdogo. Hiya mushkila fil aghani, di mushkila basita, hakika huu ni mushkili mdogo, nao ni mushkili wa nyimbo. Kam min shabit man yaqra Qur'an mugadir, vijana wangapi kati yetu walikuwa wamehifadhi Qur'ani, leo hii wameacha hali ya kuwa wameharibika, wamepotea. Asbabi al-aghani, sababu ni nyimbo. Kam min insan man yahafidhu ala sala madhubuti mhugadir, vijana wangapi kati yetu walikuwa wako madhubuti katika kutekeleza swala tano, leo hii wameacha hali ya kuwa wamepotoka na kuharibika. Asababi al-aghani, sababu ni nyimbo. Kam min insan wakaa fil fawahisha, wangapi na wangapi katika vijana na wazee wamepotea na wameingia katika machafu. Asababi al-aghani, sababu ni nyimbo. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, al-aghani, hakika ya nyimbo, tara laha athar khatir, hakika nyimbo zina hatari mbaya sana. Al-aghani, hakika ya nyimbo, Allah subhanahu wa ta'ala basharu Allahu sahibaha biish, Allah amembashiria kitu gani mja wake yule mwenye kupenda nyimbo? Sikiliza vizuri. Wa minan nasi man yashtari lahu alhadith, na kuna baadhi ya watu wanapenda kusikiliza upuuzi wa nyimbo. Ma huwa lahu alhadith, ni yapi hayo maneno ya kipuuzi? Baadhi ya watu wanapenda kusikiliza upuuzi. Uksim billahi, Ibnu Mas'ud anaapa kwa Mwenyezi Mungu. Ibnu Mas'ud anasema lianna lahu alhadith huwa almuhina, anasema Ibnu Mas'udi, hakika maneno ya kipuuzi ni nyimbo. Ishtara lahu alhadith, lakini leo hii watu wamejichukulia maneno ya kipuuzi. Sari isma'u sayar tuf jawal jawal tufu bait umsra andi alaghani. Mpenzi mtazamaji wa kipindi hichi cha faida kinachokupa wewe msikilizaji wa nyimbo na mtazamaji wa muziki, hakika ufahamu ya kwamba Allah ameharamisha muziki na Allah ameharamisha nyimbo. Sikiliza vizuri maneno hayo, kisha ukae na utafakari na uwe na mazingatio, kwani hakika ya jambo lolote ni ibra na mazingatio kwa wale wenye kuamini na wale wenye akili. Ima utakapopuuza maneno haya, basi hakika utapata hasara, kwa sababu umepuuza miongoni mwa maneno ya Allah, kama alivyosema Allah katika Qur'ani, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, yoyote atakayepuuza dhikri yangu, Qur'ani yangu, hakika atapata maisha ya dhiki. Leo hii sisi tupo na dhiki, maisha magumu, hatuelewi ni nini, kumbe kabisa tumepuuza Qur'ani. Wanahshuruhu yauma alqiyamati a'ma, na siku ya Kiyama Allah asema hakika tutamfufua mtu huyu akiwa ni kipofu. Sikiliza maneno ya mlala nje kikosa geto, atamjibu Allah, atamwambia rabbi lima khashartani a'ma, mbona leo Allah umenifufua kipofu? Wakad kuntu basira, wakati mimi nilikuwa basar, nilikuwa naona vizuri, fulani yule pale. Allah atamwambia kadhalika atatka ayatuna, hakika tulikuja na aya zetu, tulikuletea aya zetu. Fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa, hakika ulisahau ukaupuuza ufikisho uliokuja na mtume wako pamoja na wengine, ukasahau na ukadharau. Hakika leo na sisi tunakupuuza. Utapata faida gani siku Allah akikupuuza kama vile wewe ulivyompuuza Allah? Allah tujalie mimi na wewe tusiwe katika wale wenye kupuuzwa na Allah tabaraka wa taala. Allah tusamehe madhambi yetu Na Allah tughufirie madhambi yetu. Mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu adhim, unayetazama katika channel hii Jahazi TV Online, hakika fuatilia vipindi mubashara ambavyo ni vizuri zaidi na vitakupa faida kuliko kutazama filamu mbalimbali na tamthilia mbalimbali ambazo ndani yake zinaharibu kichwa chako na kuharibu watoto wako, kisha utasema watoto wangu vichwa vibovu, kumbe umewaharibu kwa sababu ya tamthilia. Mche Allah tabaraka wa taala na muogope Allah tabaraka wa taala. Fanasalullaha, nami namuomba Allah an yahshurna wa iyaka, atufufue pamoja mimi na wewe, fi jannata naim, katika pepo yake. Fala tughdhib Allah, basi usimkere na wala usimkasirishe Allah tabaraka wa taala. Ulikuwa nami ndugu yako al-akhi Abdurrahim bin Suleimani. Tukutane katika kipindi chengine. Maa salama wa ila liqa.